Mtazamaji wa Matiya TV, leo katika habari za kimataifa ni katika mkoa wa Idlib nchini Syria, waasi wamerejesha udhibiti wa mji wa kimkakati wa Saraqib, huku vikosi vya serikali vikitajwa kufanikiwa kuchukua udhibiti kamili wa eneo la kusini la mkoa huo. Wapiganaji wa upande wa upinzani nchini Syria wanaoungwa mkono na Uturuki wameeleza leo kurejesha udhibiti wa mji muhimu wa Saraqib wa kaskazini magharibi mwa Syria ambao hivi karibuni ulikamatwa na vikosi vya serikali vya Syria. Hali kadhalika wamezuia barabara inaunganisha mji mkuu wa Damascus na mji mkuu wa kaskazini mwa Aleppo. Shirika la kusimamia haki za kibinadamu la Syria lenye makao yake makuu nchini Uingereza limesema kwamba wapiganaji hao wa upande wa upinzani waliokamata mji huo kufuatia mashambulizi makali ya mabomu yaliyofanywa na wanajeshi wa Uturuki. Uturuki na Urusi zinaunga mkono pande mbili tofauti katika vita vya nchini Syria. Uturuki inayosaidia makundi ya upinzani huku Syria ikiunga mkono serikali ya Rais Bashar al-Assad. Hatua hiyo ya kurejesha udhibiti wa mji huo wa Saraqib inavirejesha vyumba vya vikosi vya Al-Assad ambavyo kupitia kampeni ya wiki kadhaa vimekuwa vikipiga hatua kwa kukamata miji na vijiji tofauti vya mkoa wa Idlib kwa msaada wa Urusi. Shirika hilo la kusimamia haki za kibinadamu nchini Syria pia limethibitisha kwamba vikosi vya jeshi la serikali limefanikiwa kuchukua udhibiti kamili wa eneo la kusini la mkoa wa Idlib kufuatia mashambulizi yao dhidi ya waasi. Katika siku tatu zilizopita, vikosi hivyo vya serikali vimekamata takribani miji 60 pamoja na vijiji kusini mwa Idlib, eneo linalopakana na mkoa wa Hama. Tangu mwanzoni mwa mwezi Disemba yalipoanza mashambulizi hayo ya vikosi vya serikali, watu wapatao 550,000 wamepoteza makazi yao na wengine 300 wamepoteza maisha katika mkoa huo wa Idlib. Mapigano pia kati ya wanajeshi wa Syria na wa Uturuki yamesababisha vifo vya wanajeshi 18 wa Kituruki. Na huko nchini Ujerumani ni waziri wa afya wa Ujerumani Jens Spahn amesema jana, ametahadharisha kwamba Ujerumani inatarajia kukumbwa na mlipuko wa maambukizi ya virusi vya korona. Amesema kutokana na hali ilivyo, mamlaka husika haziwezi tena kufuatilia visa vyote vya maambukizi vinavyojitokeza. Spahn ameongeza kwamba idadi kubwa ya watu wamegusana na wagonjwa na hali hiyo itaongeza maambukizi zaidi ya wagonjwa 16 waliothibitishwa hadi hivi sasa nchini Ujerumani. Baada ya wiki mbili kuripotiwa visa vipya, Ujerumani wiki hii imetangaza visa viwili vipya, kimoja katika jimbo la magharibi la North Rhine-Westphalia na kingine katika jimbo la Baden-Württemberg. Zaidi ya watu 2700 wamefariki dunia, wengi wao nchini China kutokana na matatizo ya kiafya yanayosababishwa na virusi hivyo vya korona. Na watu 81,000 wameambukizwa virusi hivyo duniani kote. Asante kusikiliza habari kutoka mataifa mbalimbali. Mimi ni Yasinta Lisu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.